Kumekuwa na tabia ya wakandarasi wetu ambao tumewapa mikataba kufanya ambavyo ni kinyume, na tukaona ni vizuri sasa angalau tuweze kuyaweka haya mambo vizuri zaidi. Jambo la kwanza, wakandarasi hao ni wale ambao tumewapa mikataba ya wrong parking. Sasa mtakuwa mnaweza kuona kule ambapo wanapofanyia kazi kumekuwa na kusigana kati ya raia wetu wakazi wa Dar es Salaam pamoja na hawa wakandarasi. Lakini vizuri sasa nikiyasema haya ili angalau wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakajua kwamba anapokutana na mtu ambaye anasimamia wrong parking, kwa maana anafunga macheni haya magari yetu, basi hao wamesimamia mambo machache ambayo nimeainisha leo hapa, kwamba ukiangalia majukumu ya kimkataba ambayo jiji tuliwapa na kukubaliana nayo ni kama ifuatavyo. Wakala atafanya kazi hii bila kuvizia magari ya wananchi kwa lengo la kujipatia fedha. Jambo la pili ambalo tumemwagiza wakala, atafanya kazi hii kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia sheria, miongozo, maelekezo, kanuni na taratibu zilizopangwa pasipo kusababisha bughudha, kero na usumbufu kwa wananchi. Tatu, wakala atakiwa kutoa muda wa dakika 60 kabla ya kuchukua maamuzi ya kuvuta gari, bodaboda ama bajaji zilizovunja sheria. Sasa hapa katika jambo hili kumekuwa na shida kubwa kwamba mtu anapaki hata dakika 3 hazijafika tayari kashafungwa cheni. Hili jambo tumeomba sasa wakala wetu wasifanye hivyo, na kama itatokea kwamba dakika 60 hazijafika anafungwa cheni, ni jukumu la huyu aliyofungiwa cheni kufika katika ofisi yetu kwa mkurugenzi wa jiji. Wakala atapaswa kuepuka kutoa lugha za matusi na udhalilishaji. Kumekuwa kama nyie mnaweza kuona kwamba watu wanabishana, wale ambao ndio wanafunga cheni hizo na wanawatukana watu wenye magari. Hili jambo halikubariki hata kidogo. Wakala anatakiwa kuruhusu gari, pikipiki ama bajaji kuegesha kwa dharura sehemu isiyoruhusiwa. Naomba kidogo mnielewe, isiyoruhusiwa kwa muda usiozidi dakika 30. Kwamba unaweza kufika sehemu unataka kuingia dukani kwa muda mchache, labda dakika 10 na 15, mtu asitokee akafunga gari yako, kwa sababu kisheria tumesema hii bylaw yetu kwamba dakika 30 kushuka chini unaweza kuegesha sehemu ambayo ni kwa sababu ni ya dharura. Wafanyakazi wanapaswa kuwa na sare pamoja na vitambulisho. Wale wanaofanya kazi hizi sasa watatakiwa kuwa na sare na vitambulisho. Kwa mfano, Kinondoni kuna kampuni ambayo inaitwa kampuni gani hii? Inaitwa Priscans. Wao watakuwa na kitambulisho ambacho kimeandikwa Priscan ili kuweza kutambulika na wananchi wetu ambao wamekuwa ndio wateja wao wakubwa. Jambo la sita, wakala anatakiwa kutoa ama kutoza faini zilizoainishwa na jiji la Dar es Salaam. Kuna watu wanatoza fedha nyingi sana kwa sababu haijulikani hata ni shilingi ngapi, lakini bahati nzuri ni kwamba tumeweza kuziainisha ili wananchi wajue. Maana kuna watu wengine nasikia wanalipishwa mpaka shilingi 200,000, 300,000, kitu ambacho si sawa sana. Wakala atapaswa kutumia risiti za mashine za kielektroniki. Hii maana yake ni nini? Tumekuwa wanatoa risiti za mkono kuanzia sasa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2017, wakala wote watatakiwa kutumia risiti na tayari tumeshawapatia hizi mashine. Magari yanayotumika katika kutekeleza kazi hii yanatakiwa kuwa yawe na stika kubwa inayoonyesha jina la kampuni pamoja na namba ya simu ya wakala. Kumekuwa na shida pia kwamba gari linachukuliwa hata hujui limepelekwa wapi. Kwa hiyo ninaomba sasa hili jambo pia likae sawa. Wakala atatakiwa kutumia risiti za halmashauri, nimeshalisema. Jambo lingine, waandishi wa habari, ni kuhusu swala la parking. Muda wa kama wiki mbili tatu, mtakumbuka kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam walilalamika sana kwamba tumepandisha tozo na vitu vingine kama hivyo. Lakini wakati huu tunashughulikia jambo hili, nimeomba wakazi wa Dar es Salaam wanisaidie mambo haya, kwamba pamoja kwamba watu wamekubali na wanaendelea kulipa, ninawasihi sana wana Dar es Salaam, wanapokuwa wanatoa hizi fedha ni lazima wapokee risiti za Kielektroniki kwa sababu moja tu, wamekuwa wakitoa hawa risiti zile za kawaida, na hii ni ngumu sana, huwezi kujua kwamba mtu anakwenda anaandikiwa shilingi 1500, lakini kwenye vile viparata vinavyobaki yule mtendaji ambaye amekukatia tiketi anaweza kuandikia shilingi, anaweza kuandika kule nyuma shilingi 500. Kwa hiyo unakuta jiji hili linapoteza mapato. Kwa hiyo naamini kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mtatakiwa wana Dar es Salaam mdai hizi risiti ambazo kimsingi zimeainishwa. Tayari jiji la Dar es Salaam tumeshanunua mashine za kutosha, na ninavyoongea sasa hivi wakandarasi wote wana mashine hizi. Kubwa ambalo nimetoa muda wa siku 9 hizi ni kwamba waweze kutrain watu wao, wale wafanyakazi wao waweze kujua jinsi ya kutumia. Labda tu niwape tu faida ambayo hamuelewi, sisi tunaweza kuvunja mkataba. Kuna mkataba kwa mfano wa Temeke tayari nimeshauvunja kwa mambo ambayo kimsingi hawakufikia. Kwa hiyo kama hawa na wenyewe hawatakwenda ambavyo mimi ninavyotaka, naamini kwamba kuna hatari ya kuvunja mkataba wao. Ni lazima watumie hizi mashine kwa sababu ya kuweza kudhibiti mapato yetu katika jiji letu la Dar es Salaam.